Kwa mwaka huu tumeboresha zaidi. Mwanafunzi alipoingia kujaza maombi, alifungua account. Unaingiza namba yako ya form 4 ambayo ndio kielelezo chako na kitambulisho kwetu. Unaingiza particular nyingine zote mpaka mwisho. Akaunti hii itatunzwa kwa muda wote wa maisha yako ya kupewa mkopo. Mpaka pale utakapoanza kurejesha, utaendelea kupata kumbukumbu zako kwenye akaunti hii ambayo ni tofauti kabisa na ilivyokuwa hapo awali. Ilikuwa inakulazimu mwanafunzi ama mnufaika kufika katika ofisi za bodi ama kupiga simu kuuliza. Lakini sasa utaingia kwenye akaunti yako ya binafsi ambayo ni ya kudumu.
Labda marekebisho ambayo mmeyafanya kwa sasa hivi ni kama yapi?
Kuboresha zaidi ni kuhakikisha kwamba hizi taarifa zinakuwa za kudumu. Kwa siku za nyuma ilikuwa ni wakimaliza kufanya maombi basi inakuwa uwezi uitumii tena. Hizi swala nyingine kama taarifa kwamba umepata mkopo kiasi gani, kama vile ambavyo tumetangaza kwamba wanafunzi wale wamepata mikopo. Wanafunzi wamepata mikopo 30,000. Kwa siku za nyuma ilikuwa taarifa hizi tunazituma chuoni ama kwenye tovuti yetu. Ndio sehemu ambazo wanafunzi walikuwa wakiona. Lakini sasa mwanafunzi ataingia mwenyewe binafsi kwenye akaunti yake na kuangalia kwamba nimepata mkopo ama la, ama nasubiri ama nafanya masahihisho na nimekosea kitu gani. Taarifa zote zinapatikana katika akaunti yake binafsi ambayo ni ya kudumu.
Tunaona idadi ya wanawake kwa mwaka huu imekuwa ni asilimia 36. Haina tofauti kubwa sana na idadi ambayo tuliiona mwaka jana. Labda kilichopelekea idadi ya wanawake kutoongezeka kama ilivyo kwa upande wa wanaume, tatizo kubwa ni nini?
Hatuwezi kusema tatizo kwa sababu utoaji wa mikopo ni mwendelezo tu wa idadi ya wanafunzi ambao wanapatikana katika udahili. Kwa hiyo ni swala zima la udahili. Ukiangalia mtoto wa kike, hatuwezi kusema huwa tulikuwa tunaota tunasema kwamba tunaweza tukaweka ikawa 50-50. Tunapenda hivyo, lakini kwenye ile idadi ya wanafunzi, kwa sababu mkopo unatolewa ndani ya wanafunzi ambao wamepata udahili. Tunapoanza kufanya mchakato wa upangaji mikopo, tunaoanisha hizi taarifa za mwanafunzi aliyeomba na ambaye amepata udahili. Ina maana mwanafunzi aliyeomba pekee bila kupata udahili hawezi kupata mkopo, na mwanafunzi aliyeomba mkopo, mwanafunzi aliyepata udahili na hakuomba mkopo hawezi kupata. Kwa hiyo lazima tuwe na seti ambayo ina vyote viwili. Kwa hiyo seti kubwa tunayoitegemea ni ya admission, udahili katika vyuo. Kwa hiyo haiwezekani kwamba ikawa tofauti sana na kiasi cha ufaulu ama udahili wa wanafunzi ambao wamepatikana kwa mwaka huo. Tukiangalia mwaka jana ilikuwa asilimia 39. Ni kweli kwamba tofauti sio kubwa sana. Yeah.
Na mikopo hii itatolewa kwa awamu ya tatu, lakini tumeona awamu ya kwanza ndio hii ambayo umeizungumza leo, na kutakuwa na awamu ya pili na ya tatu. Labda awamu hizi mmezipanga kwa wakati gani tofauti?
Awamu hizi hasa hii ya pili ndio naweza nikaiongelea zaidi, kwa maana ya kwamba tunasubiri wanafunzi ambao wanafanya masahisho ambao ni chini ya 1000 wako kama 900, ambao sasa tunawasubiri, wakishamaliza tunaweza kupanga mkopo, ambayo hii mwisho wa wiki inayofuata ambayo ni itakuwa tarehe 25 hivi tutatoa mkopo kwa awamu ya pili. Yeah. Na awamu nyingine itakayofuata sasa, kwa sababu sisi tuna lengo la kutoa mikopo kwa wanafunzi wapya pia na wanafunzi wale wanaoendelea. Kwa hiyo kuna wanafunzi wanaoendelea ambao pia tunategemea kupata matokeo yao, vyuo ndio vinafunguliwa, vimetuletea matokeo. Hasa kuna wanafunzi wale ambao wanakuwa wanatakiwa kurudia, inaitwa supplementary. Hao sasa ndio vyuo vikishafunguliwa wanapangiwa wakati wa kufanya marekebisho ama kurudia mitihani yao. Kwa hiyo hao watakuwa sasa katika hiyo awamu ambayo itakuwa ya mwisho, ambapo sasa kwa sasa siwezi kutaja kwamba ni tarehe ngapi, lakini itakuwa ni mwanzoni tu kabla ya kumalizika kwa hii kota ya pili ambayo ni Disemba
Labda mimi nataka nijue katika wale ambao walikuwa wanasema kwamba hawajajaza vizuri, labda matatizo makubwa hasa yalikuwa ni nini hasa ambacho mmekiona kwa mara, yani kimejitokeza mara kwa mara, shida ni nini hasa?
2019. Kilichojitokeza mara kwa mara ni kutokuambatanisha vielelezo. Lengo la bodi ni kutoa mikopo kwa wanafunzi ambao ni wahitaji. Mhitaji tutamfahamu vipi? Katika miongozo yetu tumeeleza kwamba mhitaji anatakiwa awe nani. Kama ni mtu ambaye ni yatima, amefiwa na wazazi wote wawili, ili kuweza system yetu iweze kumtambua, lazima kuwe na kiambatanisho, mfano cheti cha kifo ama cha mzazi mmoja ama wote wawili. Wanafunzi wengi wamekuwa wakiandika kwamba wamefiwa, lakini hawaweki vielelezo. Utanzania wako hatuwezi kujua kama wewe ni Mtanzania bila kuona cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo wanafunzi wamekuwa wakisahau hivyo vitu ama wanaambatanisha ambavyo havijahakikiwa. Kwa maana lazima cheti kihakikiwe kama umetoka Tanzania bara na RITA, kama visiwani na taasisi ya usajili wa matukio. Ndio hiyo inatuwezesha kujua kwamba hiki cheti ni halali. Kwa hiyo usipoweka cheti ambacho kimethibitishwa, tunaona kwamba maombi yako sio kamili.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa Bodi ya Mikopo kwa Elimu ya Vyuo Vikuu Tanzania, mimi ni Kasidi Fulgence, Jamvi TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.